Mambo yameshaanza kuharibika jamani, na watu wamesikika wakisema kwamba Kajala ana gundu. Ikiwa ni siku chache tu tangu tuanze kupata tetesi ama Harmonize mwenyewe atujuze kwamba tayari ameshamfanya Kajala wake kuwa CEO na manager wake, lakini manager wa Konde Gang kwa ujumla, kwa maana kwamba wafanyakazi wote pale watakuwa chini ya Madam CEO Kajala. Mpaka nikaona DJ7 DJ wake Harmonize akasema kwa siku hizi watakuwa wanachukua mtonyo kutoka kwa Madam, ina maana kila kitu tayari kilikuwa chini yake. Wengi sana walipata mashaka kwamba haya mambo yanakuwaje, lakini wengine walifurahishwa kwa sababu siku zote ni vizuri sana kukamilisha ile ahadi ambayo ulimwahidi mtu, kwa maana kwamba ukifanikiwa kufanya kitu fulani ama ukiweza kufanya hiki ama ukirudi basi nitakupatia kitu fulani. Inakuwa ni jambo zuri sana kukamilisha ahadi yako. Kwa hiyo wengi walifurahishwa kwa maana kwamba Harmonize alifanya kile ambacho walimwahidi Kajala. Sambamba na hilo, wengi sana walikuwa wakijiuliza kwamba sasa tunafahamu kwamba pale Konde Gang kulikuwa si kwamba hakukuwa na manager bana. Sasa je, huyo manager, ina maana manager watakuwa wawili ama Kajala akiingia hapo yule manager wa kwanza Mjerumani ata play part gani? Taarifa zilizotufikia sasa hivi ni kwamba manager huyo wa mara ya kwanza tayari ameshajitoa Konde Gang. Jamani, Mjerumani _255 anajiita hivyo, ni mwanamama tuseme, kwa sababu ana familia yake, ndiye ambaye alikuwa manager wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. Sasa ni siku chache tu tangu Kajala aweze kutambulishwa na Harmonize, japokuwa sio rasmi, lakini kupitia kwenye Instagram page yake Harmonize alishawahi kusema kabisa kwamba kwa booking zote tumcheki Kajala, kwa maana yeye ndiye big CEO, unaona, ama ndiye manager kabisa kabisa kabisa. Sasa leo hii tunaambiwa kwamba yule manager wa kwanza ameachia ngazi. Kila mmoja ameguna, kila mmoja anasema kwamba tuliyajua hayo, ukizingatia na Juma Lokole alisema kwamba mimi sijaumbuka, aliyeumbuka ni huyo mwanamke. Baadaye nyie mnaoshangilia mtakuja kulia, ama nyie wote ambao mnamshangilia sasa hivi ni wanafiki baada ya kumwambia ukweli. Na hata siku moja haijaisha tumeanza kuyaona haya mambo, huku watu wakisema kabisa kwamba ana haki huyo manager ama ana haki huyo Mjerumani kujitoa, kwa sababu kivyovyote vile hauwezi ukafanya kazi kwa staili hiyo. Japokuwa Harmonize mwenyewe ali feel proud na kusema kwamba mengi sana yatanyooka kwa sababu Kajala yupo, na kwa namna anavyomkubali Kajala na kumuelewa, ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mtu ambaye ana huruma, ni mtu ambaye ni mchapakazi. Kwa hakika hata akimfanya manager basi Konde Gang itakuwa. Sasa ni jambo ambalo limemkwaza pengine huyu manager wa mara ya kwanza anayejiita Mjerumani na kuamua kuachia ngazi. Yes, kuamua kujitoa kabisa Konde Gang, na ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wake manager wa Harmonize huyo anayejiita Mjerumani. Ni manager wa Harmonize pamoja na Konde Gang kwa ujumla, anajiita Mjerumani _255. Kupitia kwenye Instagram page yake pale kwenye bio ameondoa ule utambulisho ya kuwa yeye ndiye manager katika lebo hiyo, kitu ambacho kimeacha maswali mengi sana kwa wadau mbalimbali wa muziki kuwa huenda akawa ameachana na lebo hiyo rasmi, kwa sababu mtu ukiwa manager, maana kwa mfano ukitembelea pale kwa Mendez, ukitembelea pale kwa nani, kwa Babu Tale, ukitembelea kwa mtu yoyote, bao yake ndio inamtambulisha kwamba yeye ni nani. Na hata ulikuwa ukienda pale kwa Mjerumani page yake alikuwa anajitambulisha kama yeye ndiye manager Konde Gang, manager wake Harmonize. Leo hii ukienda pale haipo hiyo kitu, yani amebakiza tu jina lake pale na vitu vichache, yani bao yake na vitu kama viwili tu hivi, lakini kwamba yeye ni manager amejitoa kabisa, hata wiki haijapita, japokuwa ni wiki mbili sasa tangu tuambiwe kwamba tangu tupate habari kwamba Kajala amerudi kwa Harmonize, lakini ya kwamba kuwa ni CEO imeanza kutamba siku hizi za karibuni karibuni, na tukamwona namna ambavyo hata yule Chopa akimkaribisha na yeye kwenye hilo kundi akimuita Big Boss na mambo mengine kama hayo, kwamba anafurahi kufanya kazi na Shem, lakini kwa upande mwingine huyu huku anakwambia kwamba mambo hayawezi na sababu ya kujitoa yeye bado haijajulikana, lakini wengi sana wanasema kwa kweli asilaumiwe kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu Harmonize amekosea, ana haki ya kujiondoa, kwa sababu siku zote mapenzi na kazi haviwezi kwenda pamoja. Mapenzi na elimu Unajua siku zote yani mapenzi na shule huwa havichangamani, kwa sababu kwa vyovyote vile ni lazima tu utabezi kwa mmoja na kingine kuanguka. Maana wengine wanasema huwezi kutumikia mabwana wawili, kwa maana utaambatana na huyu na kuachana na mwingine, kwa sababu ni vitu ambavyo hata siku moja haviwezi vikakaa mahali pamoja vikaelewana. Sasa leo hii unamfanya girlfriend wako kuwa meneja wako, napo ni kwa sababu mliachana katika harakati ya kumsamehe, kutangaza msamaha, ukajikuta unamwahidi hivyo, na kwa sababu zako mwenyewe ukaona kwamba anafaa, kumbe wengine kule unakuwa unawaumiza. Sasa ina maana kungekuwa na mameneja wawili, kwa sababu siku ile Harmonize alivyoweka pale schedule yake ama ratiba yake ya show zake kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 7 sijui wa 8, chini pale aliandika for more booking. Unaona tumcheki si amini manager ambaye ni nani, ni Kajala. Lakini pia Kajala akamweka wa kwanza, alafu akamweka pale Mjerumani, akamweka na Chopa. Sasa wakawa wanajiuliza jamani, Konde Gang na mameneja wangapi? It's okay, lakini sasa kumbe pengine hayakuwa makubaliano au labda hajaelewana vizuri na wenzake kuhusu Kajala kuwa manager, na ndio maana haya yote yameweza kutokea. Kuna comment chache hapa. Huyu anasema mapenzi na kazi. Yes, kwa maana kwamba mapenzi na kazi siku zote haviwezi kwenda pamoja. Ina maana kama wewe ni mtu mzima hauwezi kabisa ukafanya kazi sehemu hiyo, kwa maana kwamba yule mwanamuziki afu bosi wake ni mpenzi wake. Mbona Diamond Platnumz watu wote ambao amekuwa nao kwenye mahusiano hakuwahi kuwafanya mameneja, ama watu wengine tu ambao tunawafahamu. Hata meneja mwenyewe tu wa Wasafi Media si kwamba ni rafiki yake karibu. Mara nyingi sana hivi vitu huwa vina shida yake, na ndio maana Diamond pengine hakutaka hata kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anaimba naye. Yes, hatujui sasa hivi kwa Zuchu ni kitu gani ambacho kimemfanya anase, au ndo vile Zuchu anakuambia kwamba na boobs ndogo lakini pia na kiuno kidogo kidogo, kwa mwanamume yoyote yule hawezi akapita hapo na kumwacha ama akampotezea kwa sababu ana ushawishi. Lakini vitu ambavyo watu wengi sana walivinoti kwa Diamond ni mtu ambaye hawezi kaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anafanya kazi naye moja. Yaani maana kwamba yeye ni mwimbaji alafu na yule pale naye ni mwimbaji. Japokuwa asilimia kubwa ya wote aliodate nao ni wana hiyo wanapenda sana mziki na wanaimba. Kwa mfano Zari japokuwa hakuwa serious kwenye hiko kitu, Hamisa Mobetto ameanza mziki mara tu baada ya kuzaa na Diamond. Lakini ukija kwa upande wa Tanasha Donna naye alivyotaka tu kuingia kwenye mziki, unaona kabisa waliachana. Wengi sana wakasema hiyo ndio sababu. Bana. Na vile vile ukija kwa upande mwingine wa Zuchu ambaye sasa hivi inasemekana ndiye, japokuwa wengine wanasema si yeye ni msanii. Ndio hapo sasa swali wanajiuliza kwamba huko kote aliwezaje kutomudu ila kwa Hamisa, amini kwa huyu Zuchu aweze kumudu. Na ndivyo ilivyo hata hapa, watu wanasema mapenzi na kazi siku zote haviwezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo Mjerumani ameamua kujiachilia zake ngazi, akiona kabisa kwamba mimi hapa siwezi nikatoboa. Yes, kwa sababu kama amemfanya yeye ndo big CEO, ina maana mimi nitaonekana ni nothing. Kila kitu atakuwa anasikilizwa mpenzi siku zote, yani huwa iko hivyo. Ina maana wewe tena hautosikilizwa ama hautopewa kipaumbele, ila yule bebe yule wife ndiye ambaye atapewa kipaumbele. Huyu alicomment akasema ana haki ya kufanya hivyo. Yani huyu Mjerumani huyu ana haki ya kufanya hivyo, kuondoka katika hiyo timu. Mwingine akasema magundu ya Kajala yameanza, kwa maana kwamba ni Kajala ana gundu, kwa hiyo tayari mambo yameshaanza kuharibika haribika. Huyu alicomment akasema kwamba mwambieni Njomba Chumali na nilii na biashara haviwezi kaa chumba kimoja, lazima ahame hapo. Yes, yani kuna kitu amekiandika hapa siwezi nikakisoma, lakini ndo vile vile kwamba mapenzi na biashara haviwezi kukaa sehemu moja. Huyu anasema watatoka wote kunakoelekea, Konde kuna sehemu anakosea. Yani hao wote waliokuwa hapo wanaweza wakatoka wote kunakoelekea, kwa sababu kuna sehemu yeye Harmonize amejisahau na anakosea. Kwa kitendo cha kumfanya yeye kumfanya Kajala kuwa maybe manager wake ni kitu ambacho amekikosea, na ndo maana anaamua kutoka. Unaona? Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapo, wengine wakisema ni kiki, lakini ukijaribu kufikiria kwa makini hiki kitu wewe mwenyewe utaelewa kabisa pengine hapakuwa na maelewano mazuri, pengine amefanya maamuzi tu bila kushirikisha wenzake, pengine huyo Mjerumani hakupenda, ama anaona kabisa kunapoelekea tunaweza tukaanguka, kwa sababu ukichanganya mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Achilia comment yako hapo niambie kwa upande wako, light kama ndio ungekuwa ni manager wake Harmonize alafu akamfanya bibi wake naye kuwa Mkawa mameneja mmeongezeka, alafu ile baby ndo ameweka kwenye ile top kabisa, kwa maana kwamba yeye ndo atakuwa sasa ana final say. Achilia comment yako hapo niambie, je, huyu Mjerumani amefanya kitu sahihi kujiondoa Konde Gang kutokana na Kajala ama ni vipi? Mary Joseph.